Kila aliyepo hapa amezaliwa. Hebu rudia maneno niliyosema. Kila aliyepo hapa amefanyaje? Amezaliwa. Nani anaamini amezaliwa? Mwingine atakwambia bwana, mimi sina uhakika, nilijikuta tu nipo nimevaa viatu na suruali. Tuko hapa kukwambia ulizaliwa. Amen. Kuna aliyekuzaa anaitwa baba na mama, walikuzaa ukawa ni kizazi chao, na kuna babu yako ambaye kutokea pale wewe ni kizazi cha pili. Amen. Na kuna babu yako ile mwingine nyuma ambaye bila shaka wokovu kwa sababu haukuwepo alikuwa anaabudu mizimu. Na kuna mwingine nyuma kabisa ambaye sio mizimu tu, ila pia alikuwa anarukaruka, sio sana, ila kidogo tu alikuwa anaruka. Na yule mwingine wa nyuma kabisa ambaye sasa yeye mwenyewe alikuwa ni mganga kabisa. Baadaye nguvu inapungua inapungua mpaka wewe umejikuta huko ufufuo na uzima, umepruniwa, kila kitu kimeisha, umekuwa mwana wa Mungu. Lakini kule nyuma kuna vitu, majeshi majeshi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ni mstari ambao kila mmoja anaufahamu. Na unaposoma mstari huu usome huku ukiuchunguza chunguza. 2-3, Mwanzo 1:26. Mungu akasema. Nani alisema? Mungu. Ehe. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho hapo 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 kitambaacho juu ya nchi. Amen. Hebu rudia pamoja nami, kama ulikuwa hujafika basi umefika. Tusome kwa pamoja. 2-3. Mungu akasema. Akasemaje Mungu? Ongeza sauti kidogo. Ongeza tena sauti. Pale tulimeinuliwa juu sana, sauti haijafika. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hebu ishia hapo kwanza. Leo tutajifunza sana kuliko kuhubiriana. Amen. Na kama wewe unapenda sana kujifunza, basi utaenjoy baada ya leo, kwa sababu ni lecture sana kuliko mambo mengine. Yaani utajifunza mno, imejaa lecture nyingi, vitu vingi sana yani, na maandiko utasoma mengi. Amen. Kwenye andiko hili unaona Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Hebu sema kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hayo mambo mawili. Ina maana Mungu wakati anawaza jambo hili alisema hivi, tutakayemfanya mtu atakayemuona awe kama ametuona sisi. Yaani ukikutana naye huyu mtu ukamwambia habari za asubuhi na akakujibu, iwe ni sawasawa na ungemwambia Mungu hivyo na akajibu. Amen. Yaani Mungu akawaza kwamba atengenezwe mtu ambaye anaweza akawa kama sisi kwa chochote kile. Yaani mtu atakayemwangalia taswira ya Mungu iwe usoni kwake. Ina maana huyo mtu akianza kuongea tu hivi, watu watulie waseme mbona ni kama Mungu anayeongea. Huyo mtu tu akikutazama namna hii, yaani wewe mwenyewe tu ukisikia kwamba mbona nguvu hii ambayo inanitazama nayo ni kama nguvu ya Mungu moja kwa moja. Ina maana akikutembelea mtu wa namna hiyo, uwe ni sawa na uliyetembelewa na nani? Na Mungu mwenyewe akae mbingu za mbingu, ila ni mwanadamu yuko hapa. Hilo ndo lengo la Mungu siku zote, yaani kwamba tumfanye mtu ambaye ni sawa na mfano wetu sisi. Yaani mtu atakayemwangalia kwa kusema hivi, kwa mfano, hebu tutolee mfano kwamba nani anajua meli? Meli sio wote najua, baadhi mnaojua meli. Mtu akikuuliza hivi, meli unaweza ukaifananisha na nini ili mtu aweze kuielewa meli? Meli ni kama unavyoona bajaji. Ukianza hivyo tu mtu anashtuka, kama bajaji. Ambie unajua meli, si unajua baiskeli? Akianza hivyo tu mpaka aje kuelezee kwamba Sasa ndo meli, utaelewa yaani kwamba meli, unajua nyumba ya ghorofa ya nyumba na meli atafika saa ngapi? Yani kuielezea iwe sawa. Sasa meli, kama nikuelezee meli, uliwahi kuona chaki ya mwalimu anayoandikia akianza tu hivyo na lakini mwingine akikwambia hivi, unajua mtumbwi? Ambia yeye naujua mtumbwi. Sasa ukiendelea kuongezeka tu size size size, alafu mtumbwi kwa sababu ni ambao ukabadilisha wakawa na chuma ambazo ni nzuri kwa kuelea, alafu ukaliweka kwenye maji hilo jitu ndo limeli hilo sasa. Ah, okay. Kingine lina injini pia. Okay. Alafu kingine ambia lenyewe linabeba watu, linabeba na mizigo, alafu linasafiri usiku na mchana lenyewe tu, yani alitumii nani ile ya kupiga hivi, lenyewe unawasha tu, alafu ndani kunakuwa na mtu analiendesha hivi na watu wanasafiri huko wanakunywa na kufurahi, baadaye linatua mahali. Ah, linatembea barabara gani? Ah, no, no, no. Meli inatumia maji. Kwa hiyo hapo unamuondoa kwenye mtazamo wote wa vifaa vyote alivyokutana navyo barabarani, anahamia kwenye vifaa ambavyo vinakaa majini. Kwa hiyo kila akikiona kifaa kiko majini kinatembea, anapata mfano wa nini? Wa meli. Amen. Yaani kwamba kwa sababu hiki ni kama alichonielezea, basi meli sijawahi kuiona, lakini itakuwa inafanana hivi. Mungu hatujawahi kumuona. Kwa hiyo Mungu alitaka angalau tupate mfano wake yukoje, akamuumba mwanadamu ambaye akasema mwanadamu awe ni mfano wangu duniani. Yaani mtu yeyote ambaye anataka kumjua mwanadamu Mungu yukoje, asihangaike sana, amwangalie nani? Akuangalie wewe. Yaani kwa kukuangalia tu wewe asema ah, okay. Kwa hiyo utii huu na utulivu huu ndo Mungu yuko hivyo, sema hey, yuko hivyo sasa. Kwa hiyo huruka yake na tabia zake hizi ndo Mungu yuko hivyo. Hey, Mungu yuko hivyo sasa. Kwa hiyo tembea yake na ongea yake na salamu zake ndo Mungu yuko hivyo. Nikutana nasema hey, Mungu anaongeaga hivyo sasa. Kwa hiyo vaa yake, staili zake hizi anavyovaa, na Mungu kama angekuwa anavaa angevaa hivyo. Sema yes, sasa umepatia. Yaani Mungu angeamua kuvaa angevaa hivi sasa. Kwa hiyo hata stori zake anazoongea, kama Mungu angekuja apige na stori na sisi angepiga za hivi, asema yes, Mungu angepiga stori za hivi. Muulize mwenzako sasa, mwambie sasa, unafikiri mtu akikusikiliza atapata kabisa mfano wa Mungu alivyo? Na mtu akiishi na wewe ataona kabisa kwamba kumbe Mungu nikiamua kuishi naye nitaishi naye hivi? Muulize afa kujibu kwamba hivyo unavyoishi na unavyoongea na zile stori zako za kila siku, tukizisikiliza tutapata mfano watu ambaye hatujawahi kumuona, ambayo wewe umeumbwa kwa mfano wake. Anakwambia bwana, tuendelee na somo bwana. Haya maswali ni magumu sana. Majeshi, majeshi. Kwa sasa hiyo ndio ilikuwa concept ya Mungu tangu mwanzo, kwamba yeyote atakayeumbwa, yeyote atakayetengenezwa, yeyote atakayekuwepo, atakayezaliwa awe na sura na mfano wa Mungu. Amen. Ili Mungu asihitaji tena kuja kwa kumtuma tu yule mwanadamu, hiyo imetosha moja kwa moja. Yaani kwamba Mungu hahitaji tu kutembea tembea hapa tena, akisha kutuma wewe au ameridhika kabisa kwamba akamtuma mtu na mtu yule anatosha kwa jina la Yesu. Tuone mambo yaliharibikaje sasa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Umefika? Soma 2 3. Ongeza sauti kidogo uzidi spika hizi. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati Wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Hebu soma tena mstari wa 8. Walisikia nini? Sauti ya nani? Akifanya nini? Akiongea. Yaani wakaisikia sauti ya Bwana akiwa anaongea kwenye bustani. No, akiwa anafanya hapa anafanya nini? Hapa anafanya nini? Sauti unaisikia? Ngoja nirudie. Nimekwambia leo tunajifunza. Unanisikia? Ila unaona tu. Kama namuona mchungaji aliyekaa mbele, namuona anapeleka mguu na huu hapa na huu hapa na huu hapa. Si ndio? Soma tena. Sauti walioisikia ni sauti ya Mungu wao akifanyaje? Akitembea. Hajaongea. Kutembea tu kwenye bustani akasikika. Yaani anatembea akasikika. Kwa nini aliweza kusikika akitembea? Kwa sababu aliyowaumba amewaumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo wako kama yeye. Kwa hiyo kwa sababu wanavyotembea ni kama anavyotembea, ni rahisi wao kumsikia akiwa anatembea, kwa sababu tembea yake ndo tembea yao. Na bustani ile haina mtu mwingine zaidi ya hao wawili, wanyama na Mungu mwenyewe sasa. Kwa hiyo wakati hatua ameanza kupiga hatua, anapiga hatua, anapiga hatua, wao wanaweza kuisikia kama sauti moja kwa moja. Hata Mungu kwetu huwa anatembea, ila sasa hatuwezi kumsikia mpaka anaamua tu anaacha kutembea, anaongea kabisa, Mkude, acha unachofanya, ila bado huwezi kumsikia. Lakini eti mwanzoni ilikuwa ni kwamba tumsikie Mungu kabla hajaongea, akiwa bado anatembea hajatukaribia tuweze kumsikia. Ndio ilikuwa lengo la Bwana, yani kwamba Mungu alitaka yani ile fellowship yetu sisi na yeye iwe kubwa kiasi kwamba anaweza akasikika akitembea akija kwetu. Yaani kabla tu hata hajaanza kuongea, wewe umeshamsikia. Yaani kwamba Mungu anakuja ili aongee. Ila wakati mwingine anakuja mpaka anafika hatujui, mpaka anaongea hatujui, mpaka anaondoka hatujui, mpaka anarudi hatujui, mpaka baadaye anaamua asije kabisa hatujui tunaye au hatuna. Amen. Hatua nyingine, Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Unafunua tu kurasa 2 3 unafika. Ukifika sema amen. Sema amen. 2 3. Hapo sasa tusome kwa kushirikiana kabisa. Amen. Nimesema Mwanzo sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Nani amefika? 2 3 kwa sauti tusome. Wakitaka kusoma kwa raha sana, angalia sana vituo. Sawa? Angalia mistari, angalia na vituo. Haya tusome kwa pamoja. Ikawa wanadamu walioanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Mstari wa pili. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Tulia hapo kwanza. Mstari wa kwanza Biblia inasemaje? Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Kumbuka hapa ni sura ya 6, okay? Na maana kwamba hapa wanadamu Wanaanza kuongezeka, sio Adamu na Hawa tu, wapo akina Seti na wapo wengine, wapo wanadamu, wapo hapo angalau duniani, wanaanza kuongezeka ongezeka sawa sawa na lengo la Mungu. Sasa kwenye kuongezeka kwao wamezaliwa mabinti ni wa wanadamu. Alafu naona Biblia inasema mstari wa pili kwamba wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wabaya. Kimsingi mabinti wa wanadamu ni wazuri. Mabinti jipigie makofi. Alafu mwambie aliyepiga makofi kwamba kuna na malaika ambao ni wana wa Mungu. They are after you. Ni wazuri au mabinti wa wanadamu ni wazuri. Ila pia kuna wana wa nani? Wa Mungu hapa ambao naona kwenye sura ya 6. Nikuelezee kitu kimoja ambacho kitakufanya uunganishe hii concept. Sawa? Kabla dhambi haijakuwepo. Nimesemaje? Kabla dhambi haijakuwepo kulikuwa na regular movement za wana wa Mungu ambao ndo malaika kutoka mbinguni kutembea duniani na kurudi. Umenielewa? Yaani kwamba ilikuwa sio issue kupita pale kwa ndevu ukakutana na malaika. Ah, upo wewe bwana, kesho nimekata tiketi ya kurudi kesho, kesho ndo narudi. Yaani kama ambavyo unaweza kukutana na mtu kutoka Shinyanga yuko Kariakoo anapakia mzigo, unamwambia, "Hey, umekuja huku?" Nimekuja, ila kesho nafanyaje? Narudi na New Force ya asubuhi, au narudi Mbeya, nataka nirudi tu asubuhi mapema, nirudi Mbeya. Majeshi. Nataka kubadilisha. Mbona hii niongea vizuri? Amen. Ili itaumiza pua na koo za watu. Kwa hiyo sasa ina maana kulikuwa tuna tabia ya kila siku ya hawa malaika ambao ni wana wa Mungu. Nitakuonyesha kwa nini wanaitwa wana wa Mungu hapa, ambao walikuwa wanatoka mbinguni wanakuja wanatembea duniani na wanarudi. Yaani unakutana naye tu na unasalimia naye pale baadaye na anaondoka. Kulikuwa hamna shida yoyote. Yaani ni kawaida tu, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Yaani ni sawa. Kwa sababu gani? Wale si wamezaliwa na huyo aliyekuzaa wewe. Kwa hiyo ni kawaida tu kutembea tembea na kupita huku na huku. Lakini wakajiongeza. Yaani wakajiongeza. Ndio maana unaona hapa kwenye sura ya kwanza, tukisoma tena sura ya 6 mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Pili, wana wa Mungu waliwaona au binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Yaani badala tu ya kutembea tembea na kurudi, wakaamua waoe kabisa. Yaani tu akakutana naye binti mwanadamu. Na malaika siku zote akimwangalia mwanadamu anamuona mzuri sana. Kwa hiyo kachumbia. Na lazima kwa sababu ya akili zake huyu binti na hisa ya kukataa. Kumbuka na akili za malaika. Ni akili za malaika, yani unadili na malaika. Yaani malaika ndo anakuongelesha ili akuoe na wewe ni mwanadamu. Ina maana kwamba sentensi yake moja ni sawa na za wanadamu 1000. Yaani tu akikwambia tu habari za asubuhi, unavyoisikia ni tofauti. Pure, imenyooka, ina ushawishi. Wakakubali mabinti za wanadamu, wakaolewa. Mstari wa 3. Usisahau somo letu. Mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Adhabu ya kwanza ya haraka tu, yaani kukubali tu uoane na huyo malaika, punguza miaka, kwa sababu Metusela ameishi miaka 969. Yaani kutoka miaka 969 ikaporomoshwa haraka tu kwa dhambi moja, Ikawa 120. Sasa hivi ukiona mtu amepambana akavuka hapo, mpaka news zinakuwepo, breaking news, kwamba kuna Mjapani mmoja jina halitamkiki, hatuna kitambulisho chake cha kuzaliwa, lakini inasadikika kwa kumwangalia ana miaka 130. Kavukaje? Dunia nzima inajiuliza. Kwa nini? Kwa sababu limit tulipewa 120. Mstari wa 4. Hapo ndio shida ilipo sasa. Soma mstari wa 4. Hapo ukitaka uelewe, yani uheshimu sana alama. Sawa? Alama hizo ziheshimu sana. Tusome. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile, koma, tena, koma, baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Unaona kizazi kilichozaliwa sasa, baada tu ya huyu malaika kuzaa na huyu mwanadamu, alizaliwa mtu. Ila mtu huyu sio mtu wa kawaida. Sio wa kawaida kwa sababu ya nguvu, mwili, structure, tabia na kila kitu ni wa tofauti kabisa. Hafanani na sisi. Huyu ni Nefili. Kwa sababu unaona kwambia hivi, Wanefili walikuwako siku zile, tena na baada ya hapo waliendelea kuwepo. Maana yake kama waliendelea kuwako, leo wapo hawapo? Kama Biblia tu imetuonyesha kwamba hawakukomea hapo, wakaendelea kuwepo tu, wakaendelea kuwepo tu, wakaendelea kuwepo. Je, waliishia hapa au waliendelea kuwepo? Na hii concept haikuisha, na Mungu akaichukia sana kwamba mimi nimekuumba uwe malaika na wewe nimekuumba uwe mwanadamu, ilikuwaje mkazaa pamoja? Kwa sababu mkizaa pamoja mnazaa kitu kingine. Yaani uchukue malaika jumlisha mwanadamu, anayezaliwa ni mwanadamu? Je, anayezaliwa ni malaika? Hapana, hawezi kuitwa malaika, hawezi kuitwa mwanadamu, anaitwa kitu kingine ambacho sasa hivi duniani viko vingi. Unanielewa? Mstari wa 5. Mstari wa 5, soma. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa nini? Kwa sababu ya hii kitu hii. Yaani imekuja kuathiri mpaka lengo la Mungu limeondoka. Lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba yani wawaze mazuri. Sasa yeye kila siku anawaza mabaya, tuwaza mabaya, waza mabaya. Kwa nini? Zao la kishetani. Amen. Ina maana kwamba akazaliwa DNA nyingine. Yaani aliyezaliwa ana DNA ya malaika na ana DNA ya shetani moja kwa moja. Wako wawili, wako ndani, wameungana wakatoa kitu kingine ambacho kinasumbua. Majeshi, majeshi. Piga hatua moja. Nilikuonesha neno mwana wa Mungu. Lisome kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 4. Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 hadi wa 7. Mstari wa 4 hadi wa 7, 38. Umefika? Ulikuwa wapi? Huyu ni Mungu anauliza. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Jiwe la pembeni la nini? La ulimwengu. Yaani kwamba ulimwengu ulivyojengwa, aliyeweka jiwe la pembeni ni nani? Hapo nyota, ina maana kwamba jiwe la pembeni wakati inajengwa kuna kitu kingine kiliumbwa. Ni kipi?
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, hizi nyota wanaongelewa malaika. Ehe, na nini? Na wana, hebu soma, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Hawa wanaongelewa wana wa Mungu ndio wale ambao tumewaona Mwanzo sura ya 6. Malaika hao kwenye kitabu hiki wanaitwa ni wana wa Mungu. Hebu sema wana wa Mungu. Ina maana kwamba wakati dunia inaumbwa, mwanadamu amekuja kuumbwa mwishoni, si sawa? Akiwa wa mwisho, ila malaika alishaumbwa. Malaika ametangulia kuumbwa kabla ya nini? Kabla ya mwanadamu. Yupo na anaitwa nani? Mwana wa Mungu. Sasa huyu mwana wa Mungu ambaye anaitwa ni malaika kwenye sura ya 6 ndiye ambaye alishuka, alafu akawa na mahusiano na mwanadamu, alafu likazaliwa jitu linaitwa Nefili. Hebu sema Wanefili. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 20. Tabia ya hawa malaika kubwa kuliko zote ni kwamba wakimwona mwanadamu siku zote wanataka wawe na mahusiano naye muda wote. Kwa sababu gani? Wanataka kujimultiply, waongezeke. Kwa hiyo wakimwona tu mwanadamu muda wowote tu, ndio maana unaona majini, mapepo, vibwengo wanakaa ndani ya nani? Ya mwanadamu. Ukisema tu moto, anaanza kufanya hivi. Kwa nini? Ndani yupo mwingine atokaye gizani ambaye anapenda aishi mle na azae humo na aongezeke humo, ili kusudi ushetani uimarike. Sema kwa jina la Yesu, kila anayeishi ndani yangu na kuteketeza kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 20, 2:3. Nchi hiyo nayo, umefika? Kumbukumbu 2:20. Nchi hiyo nayo yadhaniwa kuwa ni nchi ya Warefai. Hebu sema Warefai. Alafu ile neno lipigie mstari, Warefai. Narudia tena. Nchi hiyo nayo yadhaniwa kuwa ni nchi ya Warefai. Hapo kale Warefai walikaa humo, lakini Waamoni huwaita Wazamzumi. Hebu pigia mstari neno Wazamzumi. Nao ni watu wengi wakubwa, yani hawa ni wakubwa warefu kama Waanaki. Hebu pigia mstari neno Waanaki. Lakini Bwana aliwaangamiza mbele yao, wakafuatana wakakaa badala yao. Hebu soma sasa ukirudia mstari wa 20 pamoja nami, 2:3. Nchi hiyo nayo yadhaniwa kuwa ni nchi ya Warefai. Hapo kale Warefai walikaa humo, lakini Waamoni huwaita Wazamzumi. Nao ni watu wengi wakubwa warefu kama Waanaki. Lakini Bwana aliwaangamiza mbele yao, wakafuatana wakakaa mbele badala yao. Wale tuliowaona mstari wa 6 ndo hawa hawa. Kwa sababu hawakukomea mstari wa 6, wameibuka tena kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wana majina mengi. Yaani ukisikia tu Mnefili, huyo yeye anaitwa Mrefai. Huyo yeye anaitwa mwana wa Hanaki. Unakumbuka habari ya Goliati? Goliati alikuwa ni uzao wa mwisho wa hawa jamaa. Na unaona tu wametaja sifa zake. Biblia ikitaja sifa ya kitu, maana yake ni kwamba inataka uzichukue hizo details kwa makini sana, kwamba mti wake wa kufumia ulikuwa mrefu kiasi fulani. Kama mti wake tu ule ambao anaubeba ili amtupie mtu ni mrefu hivyo, yeye analinganaje? Alikuwa ni mtu huyu, zao la kishetani. Tukijifunza hivi, unaweza kuwaza tu, mbona wote hapa ni urefu wao wa kawaida? Nitakuonesha urefu uko wapi. Mbona tu hapa sioni mtu ambaye ni hodari kuliko wote? Nitakuonesha uhodari wao uko wapi. Mbona hapa hamna mwenye vidole 6? Wote tuna vitano vitano tu huku, vitano vitano huku, vitano huku. Nitakuonesha vidole vyao viko wapi. Majeshi majeshi. Lakini ni uzao wa nini? Kishetani. Unaona hapa wana majina mengi. Wameitwaje? Wameitwa Warefai Au ndio Wazamzum au ndio wana wa Anaki. Wakati Yoshua anaenda na Kalebu kuipeleleza nchi ambayo baadaye Mungu alikuwa ameahidi kwamba atawapa. Walipoenda kule waliwakuta watu, akasema nchi ile ni nzuri na ni bora, na ndani yake kuna matunda, na matunda tumeyaleta ni mazuri namna hii, lakini ile kuanzia kwenye lakini ndo kuna shida. Anasema watu tuliowakuta katika nchi ile kwanza ni warefu, wakubwa, watu wanatisha, wakubwa, wana vidole, wana macho ni marefu yanatisha, mpaka sisi tulivyojiangalia tumejiona kama ni panzi, lakini Mungu anaweza kutuokoa na kutusaidia tukaingia katika hiyo nchi tukaitwaa, ambayo Mungu wa Musa ambaye ni Mungu wetu ametupa hiyo nchi. Lakini watu wa nchi ile ni watu wanaokula watu wanaokaa mle, hawali matunda, ndio maana yapo wenyewe wanakula watu. Kwa hiyo tukiingia tu tutaliwa. Wanatisha, ila ni watu wako duniani. Majeshi, majeshi. Concept hii bado ipo, zao hili bado lipo, tabia hizi bado zipo. Na maana mwanzoni nilikuonyesha hivi, Mungu yuko hivi kwamba akitaka atawale anajimultiply. Yaani anajigawa, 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 anatoa wengine ambao wote mmekaa hapa. Ni kwa ajili ya Mungu atawale kupitia sisi. Lakini na mashetani yako hivyo hivyo yanajipasua pasua, yanajipasua afu yanasambaa tena ili kusudi mashetani yenyewe yatawale kupitia hivyo. Lakini kumbuka sheria hairuhusu aliye rohoni kutawalia rohoni. Ni lazima avae mwili. Amen. Aliye rohoni aweze akatawalia rohoni, lazima avae mwili. Ndio maana ndani yako yupo roho ambao ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Kwa nini? Mungu amejigawa tena akakaa ndani yako na akakupa mwili ili kusudi uweze kuendana na sheria iliyoko hapa. Kimsingi ukikaa hapa amekaa Mungu mwenyewe, ila sasa amekaa kwa namna ya mwili na wewe uko ndani yake. Amen. Na maana na mashetani yako hivyo hivyo yanajimultiply, yanakuwa majini, majoka nini, lakini linavaa mwili, linakuja na yenyewe linakaa hapo, linatulia kana kwamba ni, na linaigizia kana kwamba ni mwanadamu pia. Lakini leo tutawachambua kwa jina la Yesu. Aliye wa Bwana atakuwa wa Bwana, asiye wa Bwana atamteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Mungu akitaka kutawala anatumia wanadamu, na mashetani wakitaka kufanya uharibifu wanatumia wanadamu wale wale. Amen. Nimesema amen. Piga mstari unaofuata, sura inayofuata, sura ya 3 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 3. Nikuonyeshe mmoja wapo angalau ametajwa kabisa huko. 3:11. 3:11. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 11. Ufufuo na uzima, bahati nzuri ni chuo. Yaani sio tu wakati mwingine ukija ibadani unakuja kubarikiwa, siku nyingine unakuja kujifunza. Na unabarikiwa kupitia ulichojifunza. Ukitoka hapa una elimu ambayo mtu hawezi kukubishia, akubishia akupe maandiko. Ila tu unaweza kumwambia kwamba tunaweza tukapanda daladala, tuna mwanadamu na tuna mashetani. Mwambie, mashetani nauli naye atalipaje? Analipa. Pepo analipa nauli. Pepo anaweza kumfanyia mtu operation hospitali na badala ya mguu akafanyia kichwa. Pepo anaweza akahukumu kesi yako ukafungwa. Pepo anaweza akaja akuarrest akakupeleka mahakamani. Pepo anaweza akasimamia uchaguzi ukashindwa. Ukashangaa tu za kwako kampa huyu afu kasoma matokeo, rais ni fulani, mbona nilikuwa naongoza mimi? Utajua mwenyewe. Pepo ndio linasoma matokeo. Ndio maana lazima kwenye jambo lolote uchungulie hivi, useme ehe, ni kweli naenda theater, lakini je, atakayeniwekea kisu ni nani? Je, asije akawa ni yule ambaye unampigaga kila siku, kaamua tu akupatie hapo, anasema ehe, leo umekuja chumbani kwangu. Anawaagiza manesi, leta visu, leta visu nimtengeneze. Anakuchinja, alafu kimoja eti anajifanya kakisahau ndani, alafu anashona. Pigwa kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 11. Umefika eh? 2 3 tusome.
Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni nani? Jamaa alikuwa amebaki yani. Wamefyekwa fyekwa, lenyewe limebaki na linazaa watu. Linazaa bado, liogu linazaa. Hebu tumwangalie Ogu ni mtu wa namna gani? Ehe, soma tena. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Jamani, mfalme kumbe. Yaani kwamba nchi ina mfalme ni Mrefai. Yaani zao la kishetani ndio linaongoza nchi ya Bashani. Sijajua alishinda kwa kura au alirithi kwa baba yake shetani au alipata kwa kupindua, lakini vyovyote vile alivyopata amekaa pale, ni zao la giza. Yaani ukimwona Ogu anahutubia, kimsingi anayehutubia ni nani? Shetani. Ukimwona Ogu tu amesema jamani, hii ndio itakuwa budget ya umeme na hii hapa ipite barabara. Mashangaa tu anajisikia kwamba tumejisikia tupanue barabara hii iwe njia 8 ipite hapa. Anaongea nani? Ogu sasa. Ogu si ndo anajisikia aongee, yaani kwamba bwana tumejisikia kwamba watu wa Kisanga wapate barabara na imempendeza barabara inanyo, kwa sababu pamenyooka hapa, ipite hapa. Mnaanza kuangalia ipite hapa, maeneo yote hapa ndo panapendeza, hapa ndo tumependezewa, ipite hapa. Huyu ni mfalme, Ogu ni mfalme wa nchi ya Bashani, ila anakuambia kwamba ndiye aliyebaki pekee kwenye uzao wa Kirefai. Soma tena. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, ehe. Yaani haongelewi kazi zake, kitanda tu utashtuka. Yaani ukisoma tu habari za kitanda chake chenyewe tu kinakutosha kujua hakuwa mtu. Kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Sawa kabisa. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Ehe, urefu wake sasa. Urefu wake ulikuwa ni mikono 9 na upana wake mikono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Hebu nyosha mkono wako hivi, yote miwili. Sasa unyoosha hivyo mara 9. Kitanda cha mtu hicho ni kitanda cha mfalme Ogu. Alafu kinyosha tena mara 4 upana. Jamaa na kichwa kinalinganaje? Kwa sababu wewe nafikiri ukinyosha hivi mara 2 kitanda, si ndio? Au haifiki? Haifiki. 6 kwa 6 ni mita ngapi? Kwa sababu huyu ni mita 9 kwa 4. Sisi tunaongelea futi 6 kwa 6. Futi moja, mita moja na futi 3. Si ndio? Kwa ina maana kwamba 3 mara 2, sisi tuna 2 kwa 2. Yeye ana 9 kwa 4. Ogu, brother Ogu ni mfalme. Bila shaka lazima uwaze kuwaza nyumba yake ikoje. Kwa sababu ni mfalme, hapaswi kuinama kwenye mlango. Je, mlango ukoje? Kwenye mlango ikoje? Bajeti ya chakula. Zao la kishetani. Ina maana kwamba ana vitu ambavyo viko tofauti na vya wanadamu. Yaani hata kuishi kwake tofauti kabisa. Ogu atayapanda magari yetu ya sasa hivi. Yaani kwamba tu aombe pikipiki yako aendeshe. Ogu ambaye tuseme akikaa kwenye pikipiki afu akakunja mguu. Mguu huo kule. Devi anachochea eti tairi hamna kabisa. Ana mita 9, ana kilo ngapi? Kwa sababu unaona watu sasa hivi wanapambana wanafikisha 100, 150, wale wanaopiga masumbwi wanaenda mpaka 200, na tunaona wa kawaida. Sasa huyu jamaa na wanalala kwenye vitanda vya kawaida kama sisi. Sasa huyu bwana analala kwenye kitanda chini kina mita 9 kwa 4. Mlango wa nyumba yake unalinganaje?
Huo Ogu mfalme wa Bashani. Na maana kwamba kuna wengine ambao Ogu aliwazaa. Yeye ndo masalia. Ila alizaa sasa, Ogu alizaa. Alizaa hata kama sio warefu kama yeye, lazima tu kwenye saba saba kule mita 7 watapambania. Watapungua mpaka 4, watakuja kuja, wamo. Majeshi, majeshi. Kitu gani nakuonesha? Na kuonesha DNA nyingine ambayo tunadili nayo kwenye maisha sasa hivi. Yaani kwamba akiongea siku zote usijiachie kuongea naye. Jiulize, yani akili yako hiyo imefunguka kabisa kwa ngoja nimsikie sasa. Mbona akiongea sielewi? Mbona ni kana kwamba kuna mahali ametokea? Mbona kwa jinsi anavyoongea? Nani aliwahi kusikia kitu kinaitwa nguvu? Nguvu hapa. Kitabu cha Ibrania sura ya 13 mstari wa 2. 13:2. Ehe, watu wanafundisha ambavyo sivielewi. Utavielewa mwishoni. Utaelewa ni kwa nini kwenye Biblia hamna mtu aliyeota anafukuzwa na ng'ombe. Yumo. Kuna mtu ameota kwenye Biblia anaanguka kwenye mashimo. Yaani kaota, eti Ibrahimu akaota anaanguka kwenye mashimo, ila hajatua akaanguka. Uliwahi kuona hiyo ndoto kwenye Biblia? Kwa nini leo zipo? Eti uliwahi kuona kwamba eti Ibrahim aliota anafukuzwa na mtu ana kisu? Sijaona. Kwa nini uko kuota Yakobo kajikwaa, ile tu anataka kupiga hivi kwenye mguu kaanguka? Kwa nini hizo ndoto tunaota leo? Kwa nini? Yaani kwa nini ndoto za sasa hivi sio kama ndoto za kwenye Biblia? Ndoto ya Biblia ilikuwa ni message tu. Mtu anapewa message, bwana, huyo mke uliomuoa aisee ni wa Ibrahim. Abimeleki anaoa. Kwamba uwe makini sana. Akiamka anamuuliza Ibrahim, ni kweli kweli? Imeishia hapo. Lakini sasa hivi ndoto za sasa hivi, mara umeota umelala na mtu, mara umeota umelishwa chakula na ukiamka umeshiba. Yaani mtu anaamka na unajua usiku niliota nalishwa manyama na najisikia kabisa sipendi nyama. Ulikula. Ila aliyekulisha ndio tunamuongelea hapa. Huyu hapa ndio tunamuongelea ambaye alikupakia manyama usiku ukiwa umelala. Zao la kishetani. Kama unategemea umpate Ogu mwenye mita 9, hayupo. Imekuwa digital sasa hivi. Kama unamtegemea tu utamkuta sema, nafikiri mimi niko salama. Kwa sababu gani? Sijai kabisa kukutana na mtu mrefu hivyo, labda wenzangu. No, umekutana nao wengi ila digital. Hebu sema digital. Wako digital sasa hivi wanavaa vizuri. Utakutana nao wako vizuri kabisa na utashawishika ya kuwa huyu ni mtu ila sio mtu. Waebrania 13 mstari wa 2. Kama umefika sema amen. Tusome 2 3. Sauti hiyo haitoshi. 2 3. Rudia tena. Sasa hapa najiuliza. Anasema msifanye nini? Msifanye nini? Kwamba tusisahau kuwafadhili wageni. Yaani kwamba tusisahau. Yaani kwamba kuwafadhili kupo, ile unaweza ukasahau. Usisahau kumfadhili mgeni. Na mimi naweza nikwambia kwamba usisahau kumfadhili mgeni. Na nikakuongezea usisahau kumchunguza mgeni. Usisahau kumfanyia utafiti mgeni. Usisahau kumkodolea sana huyo mgeni. Usisahau kumzumu mgeni. Usisahau kwenda naye kwa makini mgeni. Usisahau kumwangalia sana mgeni.
Usisahau kuchukua tahadhari kwenye kumrukia rukia mgeni. Alafu kimaliza hapo usome kipande kinachofuata. Maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Sasa kama malaika ni wa rohoni, nitamkaribishaje? Nitamkaribishaje? Yaani kwamba unajua malaika alikuja sasa fiu fiu fiu. Basi nikaa nimetega chai yangu pale, baadaye akaipitia fiu. Baadaye nikakuta haipo, kwa hiyo nikaa nimemfadhili. Kwa hiyo nategaga chai mimi. Atakuja akiwa ni mwanadamu. Atakuja amekula suti nzuri tu na tai kaweka. Atakuja amefunga kanga kama wengine na amevaa na sandals nzuri. Ila eti kuna ambao wengine waliwakaribisha malaika wakiwa wanajua, bila kujua. Nakumbuka hapa hajasema malaika wa aina gani. Je, ni wa giza au ni wa nuru? Yaani maana kwamba kwenye wengine inawezekana na wewe umo kwenye wengine. Yaani kwenye wengine ambao wanasema, kwa sababu anasema kuna wengine, wengine ni mmoja, wengine ni wengi, wengine ni wa hapa tu, wengine sio wa hapa tu, wengine ni wa Dar es Salaam, wengine ni wa Mwanza, wengine ni wa Shinyanga, wengine ni wa Dar, wengine ni wa Tegeta. Waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa nini waliweza kuwakaribisha bila kujua? Kwa sababu hawa malaika walivaa kama wenyewe, wakavaa kama wao, wakaja na sura zinazoonekana ni kama za ndugu zao wa kawaida, lakini hawakuwa watu. Hebu sema hawakuwa watu. Mashetani yapo duniani na yanazagaa kila siku, yanatembea tembea kila siku, yako huku na yako huku, tunakutana nayo kila sehemu. Ndio maana unaona matukio ni mengi ya uharibifu duniani. Kwa sababu gani? Mashetani yapo na yamevaa miili. Ni mashetani yapo, yanaendesha, yameajiriwa, yanaendesha mabasi. Kwa hiyo likijisikia tu kuipeleka mtaroni mara moja, mara moja tu linageuza hiyo huko. Alafu nasikia tu dereva amepona. Kaponaje? Dereva kaponaje gari hii yote? Kwa sababu mbele kote kumejikunja. Inasema yupo ila ametoroka. Dereva katoroka ila kaua wote. Sema kwa jina la Yesu. Asiye mtu na kuamuru kamatika, nasa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa tunapojifunza zao la kishetani, lengo letu ni kudhibiti vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu bila sisi kuruhusu. Kuna mambo ambayo yanatokea, lakini kama tungejua kwamba wanaoyaendesha sio watu, tungewazuia mwanzoni. Kama tungejua tu kwamba anaye conduct hiki kitu sio mwanadamu, tungezuia hapo hapo kwa jina la Yesu. Sababu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Yaani kwa sababu nyoka ana sumu kwenye kichwa na nge sumu yake kwenye mkia. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kukanyaga kichwa na mkia vyote kwa pamoja. Tuna mamlaka hiyo tumepewa na Bwana. Akawatuma wawili wawili na akawapa amri. Tuna amri sisi ya kuangalia kwamba huyu ni wa shetani, huyu ni wa Mungu, tukawachambua kwa neno la Bwana. Na ndio maana anasema hivi, usiache kuwafadhili wageni, kwa sababu kuna wengine wengi matukio yapo yamerekodiwa, waliolewa na malaika bila kujua, waliishi na malaika bila kujua, walifanya biashara na mashetani bila kujua, walichaguliwa na malaika na mashetani bila kujua, walifukuzwa kazi na majini. Yaani jini likakupa barua ya kufukuza. Sio bosi. Bosi hana shida. Bosi hana shida. Ila sasa pepo lile siku zote linakutafuta wewe uteseke. Kwa hiyo linaingia tu ndani ya bosi. Anakufanyia visa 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 visa, baadaye barua hii hapa. Kuanzia leo umefukuzwa kazi, usirudi tena hapa. Anakukabidhi kwa walinzi. Hii sura ikionekana kwenye ofisi, kamata. Ndio ulivyofukuzwa hivi. Unajiuliza, mbona sioni, siwezi kuconnect Lako halipo, ila sasa ulikuwa na dili na asiye mtu. Ulikuwa na dili na asiye mtu. Na yule asiye mtu ndiye aliyekusababishia matatizo. Na wewe kama unataka umtende, mtende leo kwa jina la Yesu. Unamwambia hivi, asiye mtu yeyote ambaye yuko mbele au naishi naye sasa hivi au yuko nyuma ananijia na kunasa kwa jina la Yesu. Na ukimnasa nitakuonesha huku mbele namna ya kumtenda kwa jina la Yesu. Sema zao la kishetani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunarudi nyuma sasa tupate concept ya yule anayefadhili bila kujua. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Umefika? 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 Mwanzo 3:1, soma. Basi shetani. Basi shetani. Basi nini? Ehe. Kwani kuwa mwelevu ni vibaya? Yaani kuwa mwelevu ni vibaya. Nani mwelevu hapa? Kwa sababu ya hili andiko sitanyosha. Nani mwelevu hapa? Nani anaelewa nikifundisha? Wewe ni mwelevu. Nani nikimfundisha anaelewa? Basi wewe ni mwelevu. Kuwa mwelevu sio vibaya, sio dhambi pia. Aya, soma ukiwa umerelax sasa. Wewe ni mwelevu sasa. Ehe. Aliyowafanya Bwana Mungu. Kuna shida mpaka hapo? Hamna shida. Ni mwelevu kuliko wanyama wote aliyowafanya nani? Bwana Mungu. Yaani kwamba kenyewe kako shapo kuelewa kanyoka. Yaani kenyewe ni haraka tu, yaani ukianza tu concept hivi kashaelewa. Hapo nishaelewa. Kanaelewa kirahisi. Yaani mpaka nyumbu aelewe. Mpaka nyumbu aelewe kilichoelezewa. Na ndio maana unaona nyumbu anatembea kundi. Wanaliwa pamoja. Wakati niliona video moja alituma baba, nyumbu analiwa, mwenzake amesimama anaangalia. Mwenzake analiwa, ndo analiwa hivyo. Lenyewe nyumbu lingine limekaa pembeni linaangalia tu bila kuwaza kwamba akimaliza kama hajashiba. Yaani kama hajashiba, okay. Basi nijitahidi angalau nifanye kama namsaidia. Sababu tuko wengi, nyumbu kama 10 wako pale yani wanaangalia kama ni movie tu. Unawaza huyu simba asiposhiba huyu simba. Sasa kuja kuwa papula na nyinyi wako pale manyumbu tu yamekaa tu hivi. Lakini nyoka hayuko hivyo. Nani aliwahi kumuona nyoka kadogo kadogo eti kanazengea zengea sebuleni? Huwezi kukaona. Nyoka kama hana uwezo wa kugonga kisigino, utamuona. Na ukimuona ujue kabisa ana uwezo wa kukudhuru. Nyoka ana akili za kujua kabisa kwamba mwanadamu ni mwendee nikiwa na nguvu. Kakitotolewa tu pale, kanajificha, kanakaa sehemu mpaka kagaini misuli na kawe na sumu pia. Kakijisikia kwamba kana sumu, kanaanza kutokea sasa. Kanatafuta chakula, lakini huku kanaangalia ise wanadamu wako huku. Kakimwona tu kanajificha mahali ili apite, kagonga kisigino. Lakini kakiwa kadogo ambako hakawezi kujitetea, utakaona popote. Kwa nini? Nyoka ni mwerevu. Nikwambie jambo, shetani naye hapendi wazito wazito. Wala kumtia hasara hapendi. Anatafuta walio sharp ndio waumize. Anawatafuta wenye akili ndio awatumie. Anawatafuta wenye vipawa ndo awatumie kuimba nyimbo za kidunia. Iko hivyo siku zote. Anawatafuta wenye akili ili kusudi wakabuni mitambo ya kulipua ulimwengu. Yule ambaye akili haziko nyingi sana hana muda naye. Anasema huyu atanisumbua, natafuta mwenye uelevu kama nyoka ndo niingie ndani yake, alafu kupitia yeye ni utawale ulimwengu. Ndio unaona kabisa watu sharp wengi sana wako kwa giza. Mwimbaji mzuri sana hawezi kukaa kanisani. Baadaye anashangaa tu, pyu. Nakumbuka nikiwa Ubungo alikuwepo binti mmoja.
Simu ya smartphone na ina bando huyo dada. Kwa hiyo akawa anapita kwenye Instagram anaangalia, anaona waimbaji wengine wa duniani wanavyoimba. Baadaye akaja na ujasiri kumwambia Jackson Bent kwamba mimi nafikiri uniache kwanza nikaimbe kule nje, nipige zile za kidunia, unajua zinatoa watu. Yaani zile ukipiga zako hizi mbili na korabo hii moja, watafuta msanii ambaye anajulikana sana ukafanya naye korabo, unatoka. Pastor nakuahidi kabisa nikitoka narudi. Eti akitoka atarudi. Pastor akaanza kumsihi, ndugu yangu, kuna wengi nimewalea walisemaga hivyo wakaharibikiwa. Unajua hawako makini hao. Unajua yani inabidi uwe na akili. Una akili kuliko nyoka. Unajua inabidi uwe smart na ujue malengo yako, uyadefine, uyaandike mahali. Waliandikaga kuliko ya kwako. Kakang'ang'ania mpaka kakamshinda kwa hoja. Akaamua kuacha mazoezi, kaenda. Leo ningekuonesha kakoje. Wala akakuwa vile kalivyokuwa kanawaza. Kalivyoenda kule kaliishia kuimba cover za watu. Alafu baadaye kakaishia hapo. Kipawa kipo, kakakutana na zao la giza likakaharibu. Hakapo leo. Jambo moja nimelichagua, ndilo nitakalolifanya, kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwa nini? Mradi Bwana atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Na maana kwamba siku ya mabaya inapofika lazima wa kukuokoa ni Bwana tu. Dunia imekuangalia ikumeze. Wa kukusitiri ni Bwana, na Bwana ndio mwenye banda peke yake. Wengine wana mahema, Mungu ana banda. Hebu sema ana banda. Banda limezibwa kote, hema umeezeka tu. Mungu ndo mwenye banda. Asema atakusitiri bandani mwake siku ya mabaya. Ina maana hivyo inapofika siku ya mabaya ndo unajua unamhitaji Bwana. Ndo unajua kabisa kwamba hapa bila Bwana siwezi kutoboa. Namhitaji Mungu tu siku zote. Na ndio maana kutoka sio kutoka, ila kutoka pamoja na Bwana ndio kutoka. Kutoboa sio kutoboa, ila kutoboa na Bwana ndio kutoboa. Kutajirika sio kutajirika. Unaweza kutajirika lakini ndani ya siku moja vikapulizwa vyote vikaisha. Ila utajiri ambao umeungana na Bwana ndio utajiri kimsingi. Elimu ambayo ina uhusiano na Bwana ndio elimu. Ndoa ambayo ina uhusiano na Bwana ndio ndoa. Vingine vyote sio. Mungu akipuuzia kinanyauka. Sema ngoja ngoja tuende nje tujaribu jaribu afu baadaye tutarudi. Ukienda nje nitakwambia, yani kuna mmoja alitokaga akarudi ameharibikiwa. Majeshi majeshi. Soma sasa mstari wa kwanza nikuoneshe mwelevu. Basi kuliko nini? Nimekwambia hivi, shetani anamwangalia aliye sharp ndo amtumie. Yaani yule ambaye anaomba vizuri, shetani naye yuko karibu yake, ili kusudi akikosea tu kidogo yuko ndani. Na akiingia ndani sio kama anamzuia kuomba, anaomba, ila anaomba upande mwingine. Sio kwamba akiingia ndani yako ukiwa unaimba utaacha kuimba, unaendelea kuimba, ila unazoimba ni tofauti. Na unaweza ukaimba hata za hapa, lakini sisi wenyewe hata hatuzielewi. Yaani ukaimba ni za hapa, lakini kwa sababu kuna mmoja alikuingia bila wewe kujua, ukiimba hata sisi hatuelewi tu. Mbona mnyanyuki? Mbona mpigi makofi? Tupigeje makofi? Hatuelewi unachoimba. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka nini? Sayuni. Anasema kwenye miti yao tulitundika vinubi vyetu. Na wakatuambia wenyeji wetu waliotuchukua mateka, wasema tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tukasema tutaimbaje wimbo wa Bwana kwenye nchi ya ugeni? Yaani kwamba wimbo wa Bwana hauimbwi ugenini, unaimbwa kwenye nyumba ya Bwana.
Huwezi ukasema tu kwamba nitaziimba, unajua nataka nifanye korabo, lakini niimbe na nyimbo za gospel kidogo, lakini nichanganye na zile za kunitoa, za kukutoa. Wimbo wa Bwana hauimbwi ugenini. Majeshi, majeshi. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. We nyoka, ya mambo yote yanakuhusu nini? Kama ni nyoka kweli, nyoka kweli, haya yote ya nini? Kwa sababu nyoka wezi na nini ni kama wanyama tu. Sasa hii ya kuingilia ingilia na wanadamu na nini na kuuliza uliza hivi vitu vinakuhusu nini? Lazima akuwa nyoka huyu, ila anaonekana ni nyoka. Majeshi, majeshi. Kwa sababu kama angekuwa ni nyoka haya yamuhusu. Na kimsingi nyoka huyu yuko chini ya utawala wa Adamu. Kwa nini sasa aanze kuyachokonoa yanayomhusu Adamu moja kwa moja? Ni shetani mwenyewe kavaa sura ya nyoka. Okay, endelea. Mstari wa ngapi? Hebu soma mstari wa 3. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Ehe. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, asema Bwana. Kama ni nyoka bishana naye, sawa? Lakini kama shetani usibishane naye. Yaani kuna mtu wa kumwelezea na kuna mtu si wa kumwelezea. Yaani tu akianza kuongea, we chambua tu, huyu ni wa kumwelezea au si wa kumwelezea. Kuna ambaye ukianza kujenga concept umeingia mtegoni we mwenyewe. Yaani tu anakupigia unajua kabisa ni kwamba huyu ndo wale. Alafu bado unapokea. Alafu unapokea unasikia, hey, unaendeleaje huko? Bado mnasalimiana utukufu, mwambie hey, kwa Yesu. Maisha yanaendaje? Safi kabisa. Mpaka leo mbona uniulizi kilichonitoa? Ha? Mbona umekaa kimya tu uniulizi kwa nini niliondoka? Yaani ujiulize ulizi kwamba kwa nini sipo? Mwambie hamna. Unajua hapo labda nikuelezee kidogo. Alafu bado eti unasikiliza. Ehe. Yaani hapo. Si unaona hapo jengo wanalojenga ile. Kwa chini. Ukwepo wewe, unajua ukwepo. Arabashika nilikuwepo mimi. Nilikuwepo wakati ile madhabahu inarekebishwa ile. Ilikuwa ni usiku. Tulikuwepo vijana tu. Mungu tuhurumie. Ruba shika. Yaani kuna kitu waliweka siri yangu. Siri yako. Eti jamaa bado anasikiliza. Huku umeanza kujaa jasho. Kwa sababu ni mtoaji mzuri. Sema, kumbe siku zote natoa kwa mashetani. Yaani nikwambie ilikuwa saa 8:15, sekunde sizikumbuki. Alhamisi hiyo. Tulikuwa watu watatu. Na unajua baba anavyoniamini, alisema niwepo. Na mimi nikamwambia kabisa yani kwamba nitakuwepo baba. Ehe. Unaongea na shetani hapa. Ehe. Anaendelea kuelezea hapo. Kuna chepe moja iliyotumika haipo. Kuna chepe moja haionekani. Ukienda zihesabu. Moja haionekani. Mpya ya blue blue. Jamaa bado unasikiliza. Akija kumaliza wewe na yeye mnafanana. Akija kumaliza tu hivi, unashangaa tu Jumatatu hatukuoni. Jumatano hatukuoni. Kwa sababu tunakuona. Ijumaa hatukuoni. Jumapili unakaaga hapa mbele mbele hapa. Sasa hatukuoni tena. Jamaa kaenda wapi? Ukimpigia simu nasikia mambo mazito. Mazito sana. Yaani kumbe unaweza ukaishi na watu ukadhani kabisa ni kanisa. Kumbe sio kanisa.
Siri nzito imefunuliwa. Yaani kuomba huku rabo shika kumekuwa kama hiyo. Yaani mimi nakwambia na status zinaanza. Kuna madhabahu na mapango ya mashetani. Mungu atusaidie. Yaani kuna maeneo unaweza ukaenda, anaandika kwenye status. Kuna maeneo unaweza ukaenda ukajitoa moyo wote, lakini kumbe siri nzito. Yesu tusaidie. Nyingine, Dar es Salaam kuna makanisa na kuna mapango ya ibilisi. Nyingine, bora kukaa nyumbani kuliko kwenda makanisa ya watu mengine tu. Sitataja. Ilianzaje? Ilianza kwa huyu mtu aliyekuwa innocent. Kutega sikio kwa aliyemuita ni mtu, ila kuwa mtu. Yaani alitega sikio akijua anaongea na nyoka, hakuwa nyoka, alikuwa ni shetani amevaa sura ya nyoka. Yaani kuna mtu hapa kanisani akiongea asilimia kubwa watamwamini. Na shetani anamwinda huyo siku zote. Ya kwamba wewe ukiongea watu wataamini. Kwa hiyo baadaye tu usipokaa sawa anakuongelesha. Sio kukuongelesha tu, shetani huwa anaonesha. Anaonesha. Akamchukua Yesu, akampeleka kwenye kilima, afu eti Mungu wa mbingu anaonesha. Yaani Mungu, Biblia inasema hivi akamchukua, hatujui alimchukua na bajaji au alimbeba, ila amini alimchukua. Ambe, hey, Yesu njoo bwana, njoo, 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 njoo. Kuna issue hujaona, njoo, njoo, njoo. Mungu wetu anatembea, anapita kwenye mapango, milima, hey, yuko na shetani, anampeleka afanyeje? Amuoneshe. Afu ashindwe kuonesha wewe. Afu akwambie kabisa hivi, hivi vya kwangu, hivi, hivi vya kwangu, vya kwako. Nikwambie Yesu, nikwambie Yesu. Yaani hapa dili moja tu, we pomoka nisujudie. Hii kitu ya kwako. Ya kwako leo haki. Sio atasema haki ya Mungu au ya nani, haki yangu mimi shetani. Yaani hii inakuonesha hivi. Shetani anaoneshaga. Wewe hujawahi kusikia mtu anasema hivi, niliona maono. Ulioneshwa. Kweli ulioneshwa. Ila aliyekuonesha ni nani? Unajua nimeona maono kabisa, yani maono wazi wazi kabisa, yani nikamuona kabisa yule mchungaji wenu, nikamuona kabisa ameibuka katikati ya madhabahu wakati wa ibada, afu akapotea tena. Yaani ilikuwa ni ibada imechangamka kabisa, yani pale katikati pale katikati alikuwa amesimama, afu baadaye nikamwona kabisa kamepotea. Baadaye tukabaki wenyewe, baadaye katika akaibuka. Siendi tena. Ulioneshwa ndio, kakuonesha nani? Aliyekuonesha ni nani? Hebu mwambie mwenzako, ulioneshwa na nani mpaka ukayumba kiroho, ukawa sio mtu wa kutuamini tena? Nani aliyekuonesha? Kuona uliona ndio, ulioneshwa na nani? Tumtafute leo aliyekuonesha, tumtengeneze. Au kama umekubaliana na maono hayo, usibaki na sisi, utatusumbua. Nimeona, nimeona maono, nimesikia sauti. Sauti tu. Sauti tu. Mungu wa mbingu Yesu anaongea, anamwambia, unajua ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sauti sio sauti, ni sauti. Ikiwa ni mwana wa Mungu, badili huo hayo mawe haya yawe mkate. Angetoka pale akiwa amepiga mikate yake, amevimbiwa Yesu na mfungo umeharibika. Anasema, unajua sio kwamba tu nilikula kwa sababu tu labda na njaa. No, nilisikia tu sauti inaniambia kula, nikala. Unajua unaweza ukafanya jambo kwa akili zako, lakini mimi sifanyagi mambo kwa akili zangu, huwa nasikia sauti. Unafikiri mimi siji ibadani tu? Nakuwa nimesikia sauti, leo sio siku yako. Mtu wa sauti, wewe unasikiaga sauti kwamba leo sio siku yako, ukienda utanikwaza. Asema nani? Ukienda leo utanikwaza. Na ulisikia kabisa sauti ilikuwa ya utulivu. Mungu anaongea na watu. Mungu huwa anaongea na watu.
Yao ni nyembamba sana. Yaani tofauti ya sauti zao ni nyembamba mno. Na ndio maana hata unapomkaribisha mtu, ile discernment kwamba ni wa shetani au ni wa Mungu ni uzi mwembamba mno yani. Kwa sababu wanasalimia kama wao wenyewe, wanaongea kama kawaida, kutembea ni vile vile, sio kama anachanganya miguu, sema akichanganya anajua ni wa shetani. No, hatua zinapigwa za kawaida. Sio kama mashetani huwa hawacheki, wakivaa miili wanatabasamu vizuri, wanavaa vizuri. Ambaye nikimwona tu kavaa manguo mabaya nitajua ni pepo. Wewe, pepo anavaa vizuri siku hizi na anajua kupangilia maneno, hawezi tu kunena kwa lugha, lakini kuigizia pia anaweza. Shatu litakuwa ya muda mfupi, anaweza. Amekuja kukuchumbia. Kwa hiyo tu kwenye mkesha anakuja, anakaaga nyuma tu, Biblia anayo na ana kitabu cha maombi ya kushindana, kana kwamba leo ni kushindana. Anacho kila siku kama mtego tu, anacho. Akivitoa kana kwamba anaenda kuhukumu mtu. Ana notebook mbili, zote unazitumia kuandika. Anatega mtu. Na Biblia ana ile ya kawaida na ile nyingine kubwa ina makabayo ndani. Anazo mbili. Yaani akitoa tu mitabu yake hapo, anasema huyu ndo mwenyewe sasa. Huyu ndo mwenyewe. Watu wamepata, ila mimi nimepata sana. Ni wa kiroho zaidi. Neno moja linaunganishwa na haleluya. Yaani haleluya ziko katikati. Nasikia yani nikashuka kwenye daladala, haleluya. Basi nauli ilikuwa haitoshi. Haleluya. Lakini nikaja nikamalizia na kwa mguu. Haleluya. Unavyoniona hapa nimefunga. Amekula yule. Haleluya. Yaani unavyoniona hapa, hii ni kavu siku ya tatu. Mbona beua? Haleluya. Nimekuja kumtamalaki Bwana. Kaongeza kitu hapo kijui. Tamalaki Bwana. Mungu wa mbingu na nchi. Lazima nimuombe mpaka wakati wa dahari. Kwa sababu terminology usijui. Hata tukikwambia kwamba sio mtu hautaamini. Sio mtu kivipi? Ana vitabu, ana Biblia, ameandika, ana notes kibao. Wewe. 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 Mwenzako wewe. Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana, na bado ndani yake yumo shetani anaongea na Hawa. Na Hawa anajitahidi sana kumwelezea, unajua hivyo sio hivyo, sio hivyo bwana, wewe umekosea kidogo, labda ukumsikia Mungu. We Hawa ulikuwepo wakati Mungu anaongea na Adamu? Ulikuwepo? Unajaribu kuelezea, unajua sio hivyo bwana, Mungu hakusema hivyo, alisema hivi, mti mmoja tu uache, haya mengine tu. Anasema unajua wewe kwa sababu ulikuwa ni usiku, ulikuwa ni mkesha, ulikuwa unasinzia, ngoja nikuelezee. Alisema hivi, miti yote kuleni na hata msipokula, ngoja nikwambie, ukila huo ndio unakuwa vizuri. Sasa sema haki ya Mungu. Hawa ameanza kuwa mpole sasa. Nyoka amaliza kuelezea, unasikia haki ya Mungu, sema haki ya Mungu, sema Mungu. Sasa hiyo ndio inamshinda Mungu. Sio kama unanidanganya wewe. Sasa mimi nikudanganya ili nifaidike na nini? Nikudanganye nifaidike na nini sasa? Au nikuoneshe sample. Kachukua, kapiga mawili. Sasa umeona? Ogopa ogopa tu mambo ya ovyo kabisa yani. Yaani eti kula tu hivi ufe. Watu wanakufa kwa kujinyonga bwana. Watu wanapigwa marisasi huko. Yaani Mungu ashindwe kupiga risasi akutege na haya matunda. Sasa kwa nini akuyawekea ulinzi? Uwe na akili, jiongeze. Alafu kweli bwana, umemwelewa eh? Haya. Yaani amekuelezea mpaka umemwelewa. Mtu ameeleweka, yani ameelezewa, ameeleweka, amejua mpaka ameondoka hapo. Na ukimtafuta anambia yani story ndefu. Lakini kwa ufupi, kanisa linazama hivyo. Linazama na Yesu yupo. Ambia, yani kwa Mungu atusaidie, akusaidie wewe. Kitabu cha Matendo sura ya 28, nakaribia kumaliza. Matendo 28. Zao la kishetani. Matendo sura ya 28 mstari wa kwanza. Hapa Paulo, ukiangalia sura ya 27, wamepigwa na upepo kidogo wafe, wakaogelea wakaja pwani inaitwa Melita. Kwenye sura ya 28 wamefika kwenye kisiwa sasa, wameloa. Majeshi, majeshi. Sura ya 28 mstari wa kwanza, 2, 3. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote. Hebu andika, pigia mstari neno waliwasha moto. Wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Anasifia fadhili walizozitenda kwa sababu gani? Ameroa, anasikia baridi. Akisema walitufanyia fadhili zisizo za kawaida. Fadhili gani? Walituwashia moto tu wote. Majeshi, majeshi. Mstari wa 3 tusome. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Mstari wa 5. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Majeshi, majeshi. Hao jamaa wamewasha moto kwa ajili tu ya kuota. Na Paulo na yeye akaamua aongeze moto kidogo, kaenda kukusanya kuni. Kusanya kuni 1, 2, 3, anazichukua zimenyooka kabisa. Kaja kuziweka motoni. Kuziweka motoni, ana nyoka huyu hapa. Katoka afu kamzingira kwenye mkono. Baadaye jamaa anaangalia sema, labda atakuwa ishamgonga. Hajamgonga, baadaye akamchukua, akamrusha kwenye moto, akaungua. Majeshi, majeshi. Paulo wakati anakusanya kuni, aliziona zote ni kuni. Na zote zilikuwa na sura inafanana. Na zote zilikuwa zimenyooka. Mpaka wakati anaokota nyoka, na nyoka naye akang'ang'ana kama kuni. Amenyoka. Yaani unamuokota na yeye tu anajifanya na yeye ni kuni kabisa, akanyoka kabisa, yani unamchukua unamuunganisha na kuni. Mpaka anabeba, hajui kama anabeba nyoka. Wakati anakusanya hajui kama anakusanya nyoka. Anajua kabisa nimetoka kuchanja kuni. Zote hizi ni kuni. Nimepata mganda wangu wa kuni. Ila ni mganda wa kuni ambao ndani kuna nini? Kuna nyoka. Ila kama akiendelea kuziweka pale, hatajua kama kuna nyoka. Nyoka anatestiwa na moto. Ukitaka kujua ulizonazo ni kuni au sio kuni, washa moto. Zote zilionekana kama ni kuni na zimenyooka hasa, lakini alipozichukua tu kuziweka motoni, nyoka akajipambanua mwenyewe, akasema jamani, mimi sio, mimi sio. Anatoka. Una wasiwasi kama ni mtu, una wasiwasi kama si mtu, una wasiwasi kama simuelewi, mwashie moto, mwashie moto. Kama moto haujawashwa, nyoka ataendelea kuwa kuni siku zote, na mbele kule atakugonga hasa, atakuuma hasa, atakusababishia madhara mengi, kwa sababu haujamjua. Kwa nini hujamjua? Hujamtestia kitu anachopaswa kutestiwa, ni moto. Kimsingi sehemu ambayo haina moto mashetani wanakaa. Sehemu ambayo haina moto, hamna cha kuwaunguza, hamna cha kuwasumbua, wanakaa, wanatulia. Na ndio maana ukija hapo unashangaa tu, tukianza kuomba unasikia kitu kinakuwa ndani kabisa, na kama upige miayo ni Kama ucheke, yaani mtu anajisikia kucheka tu kama anajizuia tu, anaweka mpaka mdomo hapa, lakini kimsingi ni moto umewaka ndani yako. Pepo lilo ndani linatafuta namna ya kutoka kwa namna yoyote. Sema moto! Moto ukiwashwa pepo haliwezi kukaa. Moto ukiwashwa jini hawezi kukaa. Moto ukiwashwa, ukikuta sehemu nzi wametulia kwenye jiko halina moto, moto ukiwashwa nzi hawakaagi. Amuru nzi wote wateketee kwa jina la Yesu. Naamuru mapepo wote wachomwe moto kwa jina la Yesu. Ninaamuru majini yote yaliyokaa ndani ya watu yaanze kuteketea kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto uwake nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Moto uwake mtaani kwako kwa jina la Yesu. Upite kwenye mipaka ya mtaa uwake kwa jina la Yesu. Ili mashetani wote waliokuwa vigagura wa mtaa waanze kuteketea na wahame. Wamejichanganya, wameonekana kama ni kuni na wenyewe. Wajifanya wenyewe ni wananchi pia, lakini si wananchi, ni nyumba zina mashetani, zina misukule ndani. Washa moto mtaani kwenu, washa moto nyumbani, washa moto kanisani, washa moto. Angalia kabisa mtu simuelewi, mwashie moto. Moto huwa unateketeza na unachambua. Kama zote ni kuni basi ziteketee na kisitoke chochote. Lakini kama kuna nyoka havumiliagi moto. Na ninaamuru kwa jina la Yesu, mashetani wote walioko hapa, usivumilie moto kwa jina la Yesu. Teketea, hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Ina maana kwamba kama usipochukua hatua ambayo iko kinyume na walivyo wao, utaishia kufurahia kuni ulizonazo, lakini ndani yapo mashetani, ndani zimenyoka. Nyoka siku zote utamuona kwa namna ya kawaida, atajifanya anafanana na nyasi kwa ajili ya kukudhuru wewe. Siku zote anajifanya tu anaonekana kama ni ukuni, ili ukiushika ukuni apinde akugonge. Tugusie motoni kwa jina la Yesu. Maandiko mawili tumalizie. Kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 14. Isaya sura ya 33 14. Isaya sura ya 33 14. Biblia inasema, wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika. Biblia inasema hivyo, wasiomcha Mungu. Ehe. Ni nani kwetu? Hebu soma. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Hebu soma hiyo mstari 2 3. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ehe. Malizia. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ina maana kwamba kila aliye mtu anaweza kukaa na moto ulao. Kila aliye mtu. Yaani kila mwanadamu anaweza kukaa na moto ulao. Kwa nini? Mungu wetu sisi ni moto ulao. Kwa maana kama tunaweza kukaa na Mungu, basi tunaweza kukaa na moto. Kwa nini? Sababu sisi ni wanadamu. Lakini shetani hawezi kukaa na Mungu. Shetani hawezi kukaa na moto ulao. Kwa nini? Moto ulao ni kinyume chake. Na kimsingi adhabu aliyopewa shetani ni kuteketea kwenye moto. Kwa hiyo kila akiuona moto mahali anaikumbuka siku anayoiendea. Na ndio maana tu moto ukiwashwa shetani akaaji. Kwambia hivi, kuna wasio watu, ukitaka kuwajua wachambue kwa kuwashia moto. Hata kama tu ni usema nakuwashia moto kwa jina la Yesu. Anakupigia simu kabla hujaipokea, mwambie kila atakayoliongea lilipuliwe na moto, afu ndio napokea. Halo, ninamwona anakuja, nataka tusalimiane, mkono wangu ni moto. Kifika tu habari ya asubuhi, wachome kwa jina la Yesu. Inabidi tusiishi kwa utulivu, tuishi kwa vurugu. Hamjanielewa nimesemaje? Unajua yani wakigundua ninaunguza sasa sijui mambo yatakuwaje. Yatakuwaje? Una Kabisa nakuja kwa jina la Yesu. Kila ambaye nitakutana naye leo kazini anione mimi nawaka moto mwili mzima, watachambua wenyewe. Ashangaa tu leo mbona sitembelewi kwenye ofisi yangu, kwenye diski langu mbona haji mtu leo? Kila anayechungulia ni kama anaungua vile, ni kama anaungua. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Anaachana na wewe tu. Unampigia simu, mbona njoo tu mara moja. Niko busy, nitakuja baadaye. Njoo uteketee. Kila atakaye kukimbia baada ya maombi haya, ongeza akili yako, ushajua. Kila atakaye kukwepa kwepa baada ya maombi haya, huwa umeshajua nilimtengeneza siku ya Jumapili. Kila ambao unamuona tu, kila ni kila anasogea, hata kama yuko hapa unamuona tu kabisa, mbona alikuwa rafiki yangu, lakini sasa hivi ameanza kusogea. Alikuwa na DNA za kishetani na alikuwa amelenga kuondoe hapa. Teketeze kwa jina la Yesu, kwa sababu tunapokusanyika sio wote watakuwa ni wa Bwana. Hapana. Kwenye kitabu cha Ayubu walikusanyika watoto wa Ayubu na shetani yupo katikati yao. Je, aliingia katikati yao kama nani? Kama rafiki. Aliingia katikati yao kama nani? Kama classmate, kwa sababu si wamefunga shule, wamekuja kwenye get together, ni party ya pamoja, lakini ndani yao kuna rafiki yao mmoja ni shetani. Kaungana nao tu, eti wana wa Mungu walipokusanyika na shetani akaenda kati yao, alikuwa anaonekana waligonga cheers pamoja. Alafu baada ya muda kaitikisa nyumba kaangusha. Tulikuwa wote. Baadaye kaipuliza nyumba kaangusha. Kwa nini? Yeye ni shetani. Kufa kwake hakuna shida, kwa sababu hawa wote kama nitawaua, nani ataripoti kwamba nimepona? Hamna wa kuripoti. Piga wote. Aliyekuwa nje ndo alisema, mimi tu nikuletea hapa. Kwa nini? Mimi nilikuwa ndo niko mlangoni kwenye geti walipoingia. Baadaye nikasikia ndani vilio, kuja kuangalia wote jengo limewafunika. Je, una uhakika yule naye alifunikwa? Sio kwamba alitoka nje afa akalivuta jengo. Sema kwa jina la Yesu, kila asiye mtu na kukamata na kuteka na kuponda kwa jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Ufunuo 20 mstari wa 10, Biblia inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Hebu soma mstari wa 10 kitabu cha Ufunuo sura ya 20 2-3. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Sisi tulijua labda shetani ndo anatangulia motoni. Kumbe hapana. Shetani akiingia atawakuta wenyeji, watampokea. Yaani shetani wakati anatua tu kwenye moto atapokelewa. Na jamaa ambao walitangulia ndani ni akina nani? Wako wawili. Wa kwanza ni nani? Mnyama. Wa pili? Wa kwanza mnyama na nabii. Sasa nikuoneshe hawa jamani wabaya kuliko shetani. Ndio maana wenyewe wa kwanza kutangulia, kwa sababu ni wabaya kuliko shetani. Mbaya, nabii wa uongo ni mbaya. Kwa nini? Sana wakosesha wakao juu ya nchi. Yeye anamwambia Bwana Mungu amenionyesha kuanzia leo hiyo ndoa hamna, mtengane kabisa. Ila hajaonesha. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura ya 23 karibia yote tu hapo 12 mpaka 23 imejaa manabii wa uongo tu ndio wanaoongelea. Kwa nini? Na watatangulia motoni. Wewe waache tu watangu. Watampokea shetani na vigelegele na filimbi. Wa pili ni nani? Mnyama. Nikisema mnyama unanielewa? Mnyama ndo mpinga Kristo. Huyu ni mtu. Huyu mnyama ni mtu, hebu sema ni mtu. Yaani huyu mnyama ni mtu kabisa kabisa ambaye atautawala ulimwengu kama rais wa dunia. Mnyama. Ndio maana kwa kitabu cha Ufunuo Alitokea wapi? Katika nchi. Ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Kwa nini? Kumwangalia sura yake ni mtu, lakini alipoongea tu he? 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 Shetani bwana, shetani amehutubia. Ndugu wananchi, kwa sababu ya janga hili lililotokea, tumekaa tumeona tutoe suluhisho. Suluhisho ni kwamba tuwe na dini moja ambayo haitakuwa na makwazo. Tumeona tuwe na sarafu moja ambayo itafanya transactions za dunia ziende kirahisi. Tumeona tuwe na jeshi moja kuondoa kupigana pigana mara kwa mara. Tumeona tuwe na siasa ya pamoja, wote tuunge mkono mambo ya demokrasia na vyama vingi. Tumeona imani yetu iwe moja tu, tuwe tusajiliwe wote, tuwe raia wa ulimwengu, ili kusudi kwenye jambo lolote ambalo tutalifanya tuwe ni watu ambao tunaelewana kwa pamoja, kwa sababu wote tutafanyiwa registration ya pamoja. Na kwa amri nilionayo, ninaamuru usajili uanze duniani, na yeyote ambaye mtamgundua ana usajili wa namna hiyo, huyo sio wa kwetu. Kwa hiyo asiruhusiwi kununua, asiruhusiwe kuuza, asiruhusiwe kununua chochote supermarket. Na agizo ni moja kwamba mifumo yote ya transaction ibadilike, itumie digital, watu waskani kwa sura zao na kwa vidole vyao, ili kusudi tuweze kumzuia yeyote ambaye apendi kuwa na amani pamoja nasi. Watu, hey, uishi milele, wewe ndo mwenyewe sasa. Unajua hizi longolongo zitatoka. Na anakwambia tumeamua tufanye hivyo ili kuepusha mambo ya uhalifu duniani. Majambazi wamekuwa wakivamia watu wenye hela nyumbani, wanawavamia, wanawaibia. Kwa hiyo tumeamua iwe digital, kwamba mtu asibebe hela tena, au anaenda supermarket anarundika vitu vyake afu anaweka kidole chake, au anamskani kwenye sura, anapita, mambo yanaisha. Na tumeona ili kusudi uwepo uniformity kwenye haya mambo, tutumie chapa moja tu ya 666, ili kusudi bwana kila mmoja akionekana anayo hiyo, basi tunajua huyu amesajiliwa tayari, ni raia wa ulimwengu. Chapa zisiwe nyingi, zisiwe 64, ziwe 63 tu. Watu, hey, tulijua ni 4, 6 tu. Hey, ziwe 3. Hey, oye, oye. Mwanasiasa kutoka kuzimu. Yaani ana uwezo wa kishetani kiasi kwamba akiongea wale wote ambao hawana Mungu wanasikia ndani kabisa ni kwamba yes, tumepata. Yaani akisimama kuhutubia inabidi tu TV zote zimwangalie. Kwa nini? Ana hekima ya kuzimu. Ndiye atakaye kuja kuamua vita iliyowashinda wengi. Yaani vita imewashinda watu wanalipuana kila siku kule ukanda wa Gaza, si wapi. Yeye akija tu anasema jamani, mimi nafikiri tukae meza moja. Akitoa solution kila mmoja anaelewa. Kitu kilikuwa kinatugombanisha hiki. Basi wewe uwe kiongozi wetu. Anatabasamu. Yes. Yeah. Kama mmependezwa, sawa. Baadaye anafika tu kule Israeli na Palestina, anakuta jamaa wanafumuana. Tulieni bwana, kinachowagombanisha nini? Unajua hii ardhi ya kwangu, jamani sikilizeni. Iko hivi na hivi na hivi na hivi. Hafu kweli bwana. Tuongoze basi. Anakuja mpaka Kivu. Mpaka Kivu. Anakuja mpaka hapo nani, ukanda wa wapi pale? Bukavu. Anawakuta jamaa M23, hapo washafika M24. Anaongea nao, kinachowagombanisha ni nini? Sijui nini, utawala hatuelewi. Jamani, utawala huu wala huna shida. Inabidi tu rais wenu afanye 1 2 3. Au rais tumtoe ukae wewe. Kama mkipendezwa sawa. Huyo baada ya muda ulimwengu mzima unaimba yeye. Kwa hiyo kama amegeni ushawishi, watawala si ni rais. Kwa hiyo akiamua tu kutoa hotuba yake, ni hotuba ambayo inaelezea namna ya kuwa na dunia moja yenye lugha moja, yenye sarafu moja, yenye jeshi moja, dini moja, imani moja. Watu wasema kama haitatugombanisha sawa sawa, haina shida. Kama hiyo kitu itatufanya tuwe pamoja. Ogopa kitu tuwe pamoja.
Hatuwezi kuwa pamoja, hatuwezi kuchangamana nao. Biblia inasema hivi, ukichangamana na kahaba ni mwili mmoja naye. Sisi hatumo miongoni mwao. Hamtakuja dini ambayo itatufanya sisi na sisi tuloe standardi zetu ili tuungane nayo. Haipo. Haitakuja imani ambayo eti sisi na sisi tutapunguza ukali wetu kwamba unajua kunena punguzeni kidogo muwe kama wenzenu. Hatuwezi kuwa kama wao. Sisi sio kama. Unajua maombi yenu sio kwamba ni mabaya, lakini jaribuni kuomba kiutaratibu. Muone wenzenu hawapigi kelele, mbona nyinyi mnatoka kwa jasho sana? Ombeni kawaida tu. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwema na watakatifu wote walio mbinguni, tunakusalimu, tunakusifu, tunakuheshimu. Mtakatifu, wewe utusaidiaye, utuombee kwa kweli, kwa mama yako, mama wa Mungu. Mpaka unajiuliza, mpaka upige kona ufike kwenye kurudisha saa ngapi? Ushachukuliwa. Kwa sababu sala hiyo kama basi ndio limeacha njia. Basi limeacha njia, unaliona kabisa linaanza kula miti. Mungu wetu, ushakufa. Mungu mtakatifu, wewe uliye mwema. Analenga kutuua. Wanalenga kutuua. Wakati kwa jina la Yesu naamuru mashetani na majini, ng'oka. Ningekuokoa. Lakini wewe uliye mwema, mwema tena nakufa hapa. Mtakatifu uliye mwema, mwaminifu, mimi sina kinyongo. Una kinyongo utakufa. Mimi sina kinyongo, mimi sijiinui. Afu baadaye mimi sifai chochote. Sisi sio kama wale. Na baba aliwahi kusema laaniwe atakayegeuza ufufuo na uzima kuwa dini. Na watu wote waseme sisi sio dini, sisi ni movement. Yaani kuna mahali tunaelekea na anayekaa mbele yetu huwa ni saizi yetu siku zote. Watu wakatoka Misri wanaenda wapi? Israeli. Lakini njiani wanakutana na vibonge vinawazuia. Kila anayewazuia saizi yao wanamlamba kama ng'ombe anavyolamba majani. Watu wakakodisha watu kulaani wapi? Balaam akasema hivi, Balaki akasema Bwana nakukodisha na kulipa mshahara nilaanie hao watu. Jamaa anaenda kulaani, akifika pale anasema namuona lakini si karibu. Namtazama si sasa, ila anakuja akumalize. Mimi ndo nimekulipa. Umemtabiria yule, anasema yule azuiliki, wewe uzuiliki, wewe ulaaniki, wewe ulogwi. Na yeyote atakayejichanganya kwenye maisha yako mwashie moto mara moja kwa jina la Yesu. Na ukifika wakati wa kupambana na wasio watu, simama kama shujaa. Simama, usiogope. Waambieni mtakuja kwangu kwa farasi na magari, mtawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Waambieni wakijichanganya, imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya nini? Falme na mamlaka. Akikaa akawa falme na mamlaka, wewe toka na upanga wako, toka na shoka lako. Biblia inasema twaeni ngao ya imani, kwa hiyo mtaweza kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Ina maana wale mashetani tunaojichanganyana nao wana mishale ya moto, lakini sisi kwetu kuna ngao ya imani. Mishale ikitupwa tunaweka ngao mbele, ngao ya imani, ngao ya imani. Hebu beba ngao yako ya imani ili uweze kuzima mishale ya moto ya yule mwovu. Imani ni nini sasa? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ina maana kwamba kuna mambo sipasi kuyaogopa, najua yatatokea tu baadaye. Mtu akinitisha kwamba ehe, kwani wewe kama ni mtakatifu mbona jambo halijatokea? Naambia kuwa ina imani ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Neno hilo limeandikwa mara tatu, mara nne, mara tano kwenye Biblia. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hebu rudia, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Rudia tena, Imani kama mambo yote hayapo, basi uwe na imani. Na mambo yote yakibebwa yakaisha, baki na imani imesimama. Unasema hivi, ni roho na ndani ya mashetani katika uzao wetu huu ni wengi. Yaani ukiongea na wenyewe wanaongea, ukitazama na wenyewe wanatazama, ukitembea na wenyewe wamo. Na ndio maana uovu hauishi, lakini tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu cha kutushinda. Ukiwa umesimama, nikusomea andiko la mwisho, na ili andiko lina kemeo ndani yake. Kitabu cha Nehemia rimo shato kurutaka. Mwambie mwenzako simama. Ili ni la kusimama ukasoma kabisa, sio la kusoma umekaa, ni la kusoma ukiwa umesimama. Jumatano tutaendelea na semina. Nehemia sura ya 13. Induru na mashika pa. Nehemia 13. Kumbuka kitabu cha Nehemia kinahusu sana ujenzi wa ukuta uliobomoka ambao Nehemia alijenga pamoja na watu wake kwa ugumu sana, wakiwa na maadui wanaowasumbua akina Sanbalati na Tobia. Yaani wakijenga tu kidogo jamaa wanapita pita wanasema ukuta wenyewe na yani mlinde sana mbweha wasipite. Mbweha akiupitia ukuta hauna ukuta. Majeshi majeshi. Kitabu cha Nehemia sura ya 23. Ngali umesimama. Nasoma hii mistari yote na nitakuelezea. Kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 23. Umefika? Hebu tusome kwa sauti mstari wa 23, 2 3. Tena siku zizo hizo nikawaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Ashdodi na Amoni na Moabu, na watoto wao wakanena nusu kwa lugha ya Ashdodi, wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi, bali kwa lugha ya watu hao mojawapo. Huyu ni Nehemia anaongea. Anasema siku hizo, yani amejenga ukuta, amepambana sana, amehangaika. Lakini kitu ambacho kilimtisha sana ni kwamba baadhi ya wanawake wa Kiyahudi wakapenya penya wakaenda kuolewa na wanaume wa Ashdodi, na watoto wakazaliwa. Watoto waliozaliwa sio Wayahudi na watoto waliozaliwa sio wa Ashdodi, ila ni mchanganyiko wa Kiyahudi na Kiashdodi. Ina maana kwamba wana DNA ya Ashdodi na wana DNA ya wapi? Ya Kiyahudi. Lakini angalia hapa kuna Amoni na Moabu pia. Na ukimwangalia Moabu, tulimuona siku moja Moabu amezaliwaje? Moabu amezaliwa baada ya binti kulala na baba yake kwenye pango, akanyweshwa pombe, akazaliwa Moabu na Amoni. Sasa hawa ni mashetani kama hujui hawa, na ndio waliokuja kuwazuia Israeli. Sasa vita imeenda imeenda imeenda, baadaye unamuona Myahudi anaenda kuoa Ashdodi, Amoni na Moabu. Wakazaliwa watu sio Wayahudi, ni mchanganyiko wa Kiyahudi na Kiashdodi. Na ukiwaambia tu utukufu hawezi kujibu, ukiwaambia majeshi majeshi hawezi kujibu. Na kama hawawezi kuongea lugha ya Kiyahudi, ina maana hawawezi kukaa na Wayahudi. Ina maana kama hawawezi kuongea Kiyahudi, ina maana hawawezi kuzifuata taratibu za Kiyahudi. Ina maana kama hawawezi kuongea Kiyahudi, ina maana kwamba hata sheria, taratibu na kila ambacho tunakiona sisi Wayahudi ni kizuri, hawawezi kukiona kizuri. Hawa waliozaliwa wakasumbua sana majeshi majeshi. Akatoka mtu wa ufufuo akaenda kuoa Ashdodi, au akaenda akaolewa Ashdodi. Anapotea, afu akirudi ana mtoto kutoka Ashdodi.
Sheria ya ufufuo ni kwamba ni Myahudi kwa Myahudi. Ukioa Ashdodi, utakaye mzaa hataweza kuongea Kiyahudi. Na ndio maana atakusumbua, atakuja kanisani kwa sababu huyo sio Myahudi. Mstari wa 25. Nikagombana nao, nikawalaani, nikawapiga baadhi yao na kuwang'oa nywele zao, nikawaapisha kwa Mungu, nikasema, msiwaoze wana wao binti zenu, wala msiwatwae binti zao ili waolewe na wana wenu, wala na ninyi wenyewe. Akatoa mfano sura ya 20 mstari wa 26. Je, Suleimani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Mungu wake, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israeli. Walakini wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Mtu mwenye hekima, kwa kuwa watu Amoni, Ashdodi na Moabu, akabadilishwa moyo mpaka hekima yake ikapelea. Hekima ya Suleimani haikumsaidia yeye. Mpaka leo tunaisifia, lakini haikumsaidia kwa sababu ndani ya kuishi kwake alimaliza vibaya, alimaliza na abudu sanamu Suleimani. Kwa nini? Kila aliyemuoa alimjengea sanamu. Wewe umetokea wapi? Misri. Mnaabudu nini? Ng'ombe. Ijengwe ng'ombe hapo. Wewe umetokea wapi? Mimi nimetokea Algeria. Mnaabudu nini? Paka. Jamani, waletwe paka wa kutosha, wakae hapo. Na baadaye unakuwa unamwambia baby, naomba twende ibadani pamoja. Jamani, mimi ni Muisraeli, twende tu, kama unanipenda twende bana, twende bana. Baadaye mnaenda, mnafika pale, mnaabudu yale mapaka, mkimaliza mnarudi. Mungu akamwacha. Akamwacha kwa nini? Kwa sababu amechanganya. Majeshi, majeshi. Kama ni wa Uyahudi, oa Uyahudi. Huwezi kusema amen. Nitakuonyesha ule mstari wa mwisho wanatendwaje na ni wa namna gani. Huyu jamaa wa mwisho ndiye alikosea kabisa, ni mstari wa 27. Mstari wa 27. Basi na sisi je, tuwasikilize ninyi kutenda neno lililo baya, hata kumharifu Mungu wetu kwa kuwaoa wanawake wageni? 28 ndio mstari wetu wa mwisho. Soma. Soma kwa sauti. Soma kwa sauti, sikusikii. Kwa maana na nini? Na mwana mmoja wa Yoyada, mwana wa Eliashibu, kuhani mkuu. Mambo ya ajabu sana. Nafikiri atazaliwa nani? Yaani huyu ni mtoto wa kuhani mkuu, askofu mkuu wa kanisa. Akachomoka na yeye. Akaibukia kwa Sanbalati. Sanbalati adui wa Wayahudi. Na mwana mmoja wa Yoyada, mwana wa Eliashibu, kuhani mkuu, alikuwa mkwewe Sanbalati Muhoroni. Basi nikamfukuza kwangu. Huyu ni Nehemia. Angalii sura kwamba huyu wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa mchungaji kiongozi. Ehe. Huyo mke umemtoa wapi? Kwa Sanbalati. Toka hapa. Fukuza. Akamfukuza bila kuangalia kwamba ni mtoto wa mchungaji kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu kitakachozaliwa sio mtu. Atazaliwa nusu mtu, nusu shetani. Angalia mwenzako. Muulize mkwe wako ni nani? Muulize mkwe wako ni nani? Sio Sanbalati kweli? Tutajuaje ni Sanbalati au sio Sanbalati? Mwangalie anaabudu Mungu gani? Yaani eti jamaa liko pale, kwa sababu kama ni mtoto wa mchungaji kiongozi, bila shaka anakaa mahali kama apigipigi gitaa au kinanda, kuna kitu anagusagusa, kwa Sababu amekulia kanisani. Lakini eti kachomoka, kaenda mpaka Moabu, kavuka kaenda Ashdodi, kaenda mpaka kwa Sanbalati. Kwa sababu Nehemia anaumia kwa sababu Sanbalati ndo ametutesa kwenye kujenga kanisa. Afu leo hii tumpelekee mahali tena. Kwa sababu inabidi tumpelekee sadaka sasa. Kwa sababu ni mtoto wa mchungaji. Tumege sadaka, tukalipe mahari yako. Kwa Sanbalati na Tobia awepo kama mgeni rasmi. Mungu wangu. Asema toka hapa. Asema toeka nisikuone. Watimue katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Watimue kwa jina la Yesu. Nimesema watimue kwa jina la Yesu. Kwa sababu usipowatimua watabaki wakuendeshe. Na uiweke sheria moyoni na akilini. Amen. Nikwambie jambo. Ukienda uchumba na ndoa utakuta kesi ambazo hazijasolviwa. Na kesi zenyewe ni proposal. Kwamba bwana mimi napenda nioane na huyu. Ila sio kwamba tu haji kanisani tu ndo shida. Lakini anampenda Mungu. Unamuuliza anasali wapi? Anasali kanisa la Kikristo. Lipi? Ni moja tu analosali. Liko hivi. Liko hivi. Liko hivi. Sio baya. Nikwambie hivi, basi mwambie aje asali hapa. Nikwambie kitu pastor, nikwambie kitu. Huyo niachie mimi. Huyo niachie mimi. Kama Bwana aishivyo. Yaani kama Bwana aishivyo. Nitafunga, funga sasa hivi. Nitafunga nitakapokuwa tumeoana, nitafunga, nitakemea, nitavunja. Lazima hizo roho nizitoe zote tuwe tunakuja wote. Anza sasa hivi, akikushinda achana naye. Piga makofi. Akikushinda achana naye. Atakusumbua na atatusumbua na sisi. Kwa sababu gani? Sisi tumepanga plan wewe MP, baada ya muda bwana njoo kwenye retreat. Siji kwa sababu tulikuwa na nani na ile ya WAWATA tena. Umeenda huko. Nasema unajua mume wangu aliniunganisha tulivyoana. Tulikwambia. Tulikwambia wewe bwana, tulikwambia wewe, tulikwambia kwamba kama ni wa ufufuo aje kwanza. Na akija, ngoja nikwambie, kama umekuja hautaoa kesho. Tutakusubirisha subirisha kwanza ili ukolee ufufuo nzima, yani kujae, ili baadaye usimtese binti yetu. Hakikisha umeizoea ufufuo mpaka Uashdodi umekutoka, mpaka Umoabu umekutoka, mpaka Uamoni umekutoka, ili kusudi ukiwazaa watoto wale watoto wawe wa ufufuo. Unazaa Moabu, ukizaa Moabu atakuzuia njiani. Moabu tabia yao ndio hiyo. Alafu nikwambie jambo moja, ukiwazaa Moabu Mungu anakumbuka. Ningekuonesha kipindi cha Sauli, eti Mungu akasema nimekumbuka. Hivi Amaleki si ndio waliowazuia njiani? Tuende tena. Sasa watakuja kwako. Watagundua kwamba na humu wamo wanazuiaga. Waliomzuia Yesu walikuwa ni hawa. Ndio waliomsulubisha. Je, wakikutwa kwenu? Hebu mtikise kijana aliye karibu yako, mwambie be serious. Mwambie be serious. Usije ukatushawishi kwa kutuambia kwamba anampenda Bwana na ana kitabu cha maombi ya kushindana kwenye dashboard. Haitoshi hiyo, haitutishi. Tunataka mtu ambaye anaweza akaongea lugha yetu sisi. Tukimwambia Hindu na yeye aitikie raba yaba, aongee lugha yetu sisi. Mna ubaguzi, ubaguzi wa kwanza. Yaani ubaguzi wa kwanza basi ni Mungu mwenyewe. Kwa nini aliwatenga watu wakakaa Goshen, alafu nchi yoyote ingine akaipiga kwa nzi? Sema nyie bakini hapo. Kama Mungu ni mbaguzi, sisi mbaguzi pia. Lakini tunailinda mbegu ya Bwana. Kwa sababu Shetani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mashetani wapo, yani wapo, ni wanaume kabisa. Kula suti. Wapo. Kwa nini? Wamekuja kuongeza nguvu yao. Kwa sababu gani? Kunena kumezidi. Omba imezidi, mifungo kila mahali. Makanisa Dar es Salaam ni mengi tu, kila mmoja anaomba, kila anaomba. Tufanyeje? Tuingie kwao kabisa kanisani, tuzae nao shirika. Tuzae nao shirika wao. Ili kusudi katakapozaliwa kawepo pale, kanawapulizia wenzake usingizi baadaye. Na rumors kanazianza za kwa, hey, unajua kuna tabia fulani, hujasikia, ukimsikia hivyo unajua kabisa zao la kishetani, unakwambia kufyeka kwa jina la Yesu. Kamata. Kwa nini? Walishashindwa njia zingine, njia iliyobaki ni kuzaa mle mle ndani. Zae mle mle ndani tu. Chukua binti, cheza naye kabisa. Sana. Libabe lenyewe sasa nilipinga Kristo kabisa, ni kuanzia kichwa mpaka kwenye miguu. Hata ukimleta hapa dakika mbili ameshalala. Wana ibada ishi. Wana ibada ishi. Alafu siwezi kaa mbele jamani. Siwezi kabisa. Atakuja mara moja arudi tena. Jamani, mimi ningependa kabisa yani unakuja na mume wangu kabisa, na mume wangu. Leo shughulika naye. Mtoe aliye ndani. Alafu muite yeye aingie ndani. Atakuja. Kwa hiyo nakuagiza kijana, format leo, sawa? Format. Mlikuwa mmeanza kuongea na mnakaribia kuelewana. Na unajua kabisa sio hapa. Futa leo namba yako. Futa. Futa. Nimesemaje? Futa namba yako. Na kama akikuongelesha siku nyingine ukaelewa, ujue umerogwa. Yaani kama akianza kukuongelesha ukaelewa, sema hivi, ila ni kweli, unajua yani unaweza kabisa yani ukaolewa naye kama hamsemi vibaya baba. Sisi tunaongelea utakachokizaa kama kitatusumbua kanisani na mtaani pia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mbegu inaweza kuwa ya kishetani. Mashetani wapo duniani. Mashetani wapo duniani. Wengine walikaribisha mashetani bila kujua. Ina maana kuna wengine walichumbiwa na mashetani bila kujua. Kwa nini? Kwa sababu mashetani wanatafuta mwenye mwerevu, wanamtafuta wa kiroho, wanamtafuta anayeamini ufufuo, wanamtafuta anayejua kurudisha, ili wakishampata angalau wamepunguza adui zao. Kataa kwa jina la Yesu. Sema sipunguzwi kwa jina la Yesu. Unaona sasa, huyu akamfukuza mpaka kanisani kwamba toka hapa, toka, toka na huyo mkwe wako. Toka. Akawatimua. Kwa nini? Anailinda mbegu ya kishetani. Na sisi tutawatimua katika ulimwengu wa roho. Tutawaambia umemvaa fulani, timka kwa jina la Yesu. Mwingine utamtimua ndani yako wewe mwenyewe. Mwambie hey, nakubadilikia leo, sitakuhosti tena maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Pigie Yesu.